Na ninaungana kama ambavyo nilikuahidi na Zawadi Machibya, mwanahabari wa BBC akiwa London, Uingereza. Zawadi, nashukuru sana kwanza kushiriki pamoja nasi. Mfumuko wa bei, gharama za maisha, nishati na ukuaji wa uchumi wa taifa la Uingereza ndivyo haswa vinavyoliliwa hapa na Waingereza wenyewe. Kama hili linajulikana, bahati nzuri wewe ni mwenzetu, unajua namna ambavyo mabaraza yetu ya mawaziri yanavyofanya kazi, lakini inaonekana kwa Uingereza ni kana kwamba waziri mkuu anajifungia kwenye nyumba namba 10 alafu anakuja na mpango wake. Kwa hivyo hata wenzie nao wanamgeuka. Hebu tupe picha halisi, nini kinafanyika?
Kugeukwa kwake sidhani kama ni kugeukwa kweli, kwa sababu uonyeshe uongozi. Nafikiri ni siku mbili tatu tulikuwa tumezungumza hili na kwamba tukafikiri mpaka kufika Disemba labda itakuwa ni muda mrefu. Haya mambo uliyotaja manne au matano ndio msingi hasa yanayoshika uchumi wa Uingereza na maisha ya watu, gharama za maisha, mfumuko wa bei na vitu kama hivyo. Hasa sasa tunaelekea wakati wa kipindi cha baridi. Kwa hiyo wanataka waziri mkuu ambaye ataweza kuwapa mwelekeo utakaowasaidia kutatua hayo matatizo. Kumbuka kwamba hayajaanza jana wala juzi, yameanza tangu kipindi cha COVID na uchumi ulikuwa haukui. Kwa hiyo wanahitaji kiongozi ambaye atatoa mwelekeo na utakaosaidia na sio kuumiza. Kwa hiyo mgongano ulioko ndani ni kwamba nani hasa ambaye atasimama kuweza kusimamia hilo. Na Lizz Truss mwenyewe amesema, ameomba radhi, akasema ameshindwa kile ambacho alikuwa amepewa jukumu kukitoa ama kukihudumu kwa wananchi. Kwa hiyo kuondoka kwake mapema kunaonyesha kabisa kwamba si kitu ambacho ni chepesi, na hata anayekuja itatakiwa awe amejipanga kweli kweli.
Nachotamani kukifahamu ni namna ambavyo Conservatives inakuja na hoja zake za kujikwamua kwenye haya, kwa sababu yani kwa namna ambavyo mambo yalivyo inaonekana sasa ni kama vile anachua mtu mmoja abebe mambo yote haya kwa fikra zake na kwa maono yake.
Unapoenda kuomba uongozi unauza sera, na hii inafahamika duniani kote. Utataka kufanya nini? Kwa sababu kwa mfano sasa hivi tunasema atachaguliwa mwingine, huyu anayekuja atakuja na mpango gani? Liz alivyokuja alikuja na mpango wake, akasema atapunguza kodi, ataweka ukomo wa namna ya kulipa mambo ya nishati na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni hizo sera ambazo unaziuza kwa watu kama zitaweza kutimilika au kama zinatimizika. Sasa ndicho alichokifanya, ukifuatilia ndicho alichokifanya. Alipunguza hizo kodi, akafuta karibu kila mahali, akafanya vitu vingi, lakini ilivyoingia kwenye soko la uchumi na masoko ya fedha haikuwa ni kitu ambacho kinatoa matumaini. Utaona paundi ikashuka, kila kitu kikawa kimegeuka. Kwa hiyo ikabidi abadilishe tena. Kwa anayekuja vile vile, so, si kwamba anaachiwa mwenyewe. Utauza mawazo yako kama watu wanayakubali, wanaendana nayo, alafu watakupa nafasi. Kama ukitoa mpango ambao haukubaliki, basi hatuwezi kukuvumilia miaka minne mitano kama nchi zingine zinavyofanya, uwe umevuruga, umefanikiwa, umeharibu, utakaa hapo mpaka uchaguzi uje. Lakini hapa nafikiri ni kwamba kiongozi asiposhindwa kufanya majukumu ambayo anatakiwa kufanya, wako radhi kumtoa kwa kura ya kutokuwa na imani ama kujiuzuru kwake.
Sasa Leba tunasikia wanasisitiza sasa Conservatives ni kama vile hawana jipya tena, pengine ukaja uchaguzi. Unadhani Leba watakuwa na nafasi ya kupata nafasi hiyo kwa wakati huu?
Nadhani mpaka kwanza Conservatives wajitutumue, waone nani na vile kama kweli watakuja na uchaguzi, lakini kukuja na uchaguzi kwa sasa ni wazo la mbali kidogo. Na japokuwa Leba wamepiga kelele, Stia kama amesema kabisa kwamba nyinyi mnageuza uwanja kama wa majaribio, mlete waziri mkuu huyu akishindwa, mlete mwingine akishindwa, sisi tunataka uchaguzi mpya. Of course Leba, chama cha Lib Dem kimesema, chama cha Leba kimesema, lakini sidhani kama mapema hii wanaweza kuingia kwenye uchaguzi. Kumbuka kuna nchi bado inakabiliwa na mambo mengi, kupata kwanza dira na mwelekeo wa namna ambavyo wanaweza kujikwamua kiuchumi na kuweza kuwasaidia wananchi ambao wako kwenye gharama kubwa za juu za maisha. Kwa hiyo ni mpaka ambapo tunaona kamati ya 1922 itakapokuwa imeamua nani hasa anayekuja na pengine naye aje na mabadiliko yake. Sidhani kama ataendelea kumwachia Jeremy Hunt akae pale ambaye ni waziri mkuu, ni waziri wa fedha. Kwa hiyo labda kwa sasa kutokana na maelezo yao tusubiri tuone. Wanaambiwa mpaka siku ya Jumatatu wao wamepata wanachama 100 wanaowaunga mkono ndipo waweze kuvuka kigingi kupata mtu mwingine.
Waziri mkuu.
Kwa hiyo inategemea nani hasa atakayekuja, na tunajua majina yako mengi. Boris bado anaonekana anakuja na wengine na wengine.
Sasa
Kwa hiyo bado ni kinyang'anyiro ambacho akipatikana huyo mmoja alafu aje na sera yake waipime tena waone kama inafaa ama haifai. Kwa hiyo namba 10 imekuwa kama ni hoteli hivi, unakaa siku tatu unaondoka, kama huyu amekaa siku 45 anaondoka.
Sasa unaondoka. Zawadi, Tunaweza kusema kwamba hii ni laana ya Brexit kwa Kidogo tu.
Sidhani kama ni laana ya Brexit. Wengi wanaona Brexit ilikuwa ni mbaya, wengine wanaona nzuri, ni mawazo mchanganyiko. Lakini kumbuka ndani ya muungano wa Ulaya kulikuwa na mitikisiko pia. Tuliona jinsi ambavyo mataifa kama Ugiriki, mataifa kama Italia ambavyo uchumi wake ulitikisika mpaka kiasi kwamba wakahitaji msaada. Kwa hiyo kama ingekuwepo ndani ya muungano wa Ulaya ama kutokuwepo ndani ya Ulaya, ni swala ambalo linahitaji kujua unajipanga vipi. Kumbuka Waingereza walimpigia kwa mfano Boris Johnson kwa sababu alikuwa anataka kutoka kwenye muungano wa Ulaya, na pengine waliona kwamba wageni wanaingia sana, wanachukua faida kubwa sana Uingereza kuliko nchi nyingine yote ya Ulaya. Kwa hiyo hiyo ikawa sio swala hasa la kulitazama. Na hiyo inabidi mtu ajipange kama kiongozi kujua atatumia vipi fursa zilizopo kufanya uchumi wa Uingereza ukue tena kulingana na hali ilivyo.
Wacha tusubiri. Nashukuru sana Zawadi Machibya.
Asante.